Haiwezekani timu kubwa kama Yanga halafu robo finali kwa kuta timu ndogo ndogo kama kina National sio wakina Mamelodi. Hiyo haiwezekani, ni dharau. Timu ya kwanza kuingia klabu bingwa barani Afrika mwaka 98 Yanga, eti yuko sasa robo finali zikutane National sio Mamelodi. Huo mpira gani? Hata Afrika CAF wenyewe Life Patrick Motsepe atatuuliza, wewe mkubwa, wewe Yanga African Cup una wachezaji wakubwa, mtu mkubwa, timu yenye hadhi ya nyota 5, kwa nini wako robo finali? Haya maswali tunataka tuwajibu sisi. Hatuwezi kuwajibu, tutajibu on the pitch. Ndio maana tukasema robo finali ni lazima. Yaani ni kama binadamu na kifo.
Mnajua mtaoga, lakini mjini hamuendi. Ndio ushindi wenu.
Sasa hao ndo ndugu zako wataoga, like sema pointi 6. Ndio hizo hizo wataoga na mjini hawataenda.
Uwe mwalimu wewe.
Nirudia tena.
Wanashinda kesho nakwambia.
Narudia tena kesho. Kesho.
Yaani wanakwenda kutuaibu au?
Kesho. Wakishinda ndio chukua milioni 10.
Ofisini nakuja pale mwanangu.
Mwalimu, narudia tena blaza, haiwezekani. Yaani haiwezekani timu kuna kombe la shirikisho alafu ukasema ukapata matumaini ukacha kwenye kabingwa. Haiwezekani. Kesho wanamanuliwa tu, wanamanuliwa kule pa, wanakuja hapa na Constantini, wanatoa sare akienda kule na Angola na manuliwa kwa, wanabaki nyumbani wanaosha vyombo, mwanaume anaenda robo finali.
Mwalimu, moja kati ya kitu ambacho watu wanakizungumza, wanasema Waarabu wana tabia ya kucheza, kufanya biashara. Huoni kwamba MC Alger na Al Hilal endapo MC Alger atashinda mtakuwa katika wakati mgumu?
Kwanza ukisema hiyo biashara unazungumza naye na tusinajisi mpira wa nchi kwa sababu hatuna ushahidi wa kutosha. Sisi tunachoomba ni kimoja tu. Yeye ashinde.
Nani hao yeyote ashinde.
Yeyote ashinde. Yeyote asi? Sikiliza, sisi target yetu ni kushinda mechi zote tatu. Alafu ndo atajua nani anaenda. Simba hii ya kwanza Mazembe. Si ya kwanza Mazembe tumeshinda, ndo tatu ya kwanza Mazembe simeshinda. Si bado mbili. Tunamaliza hao wote. Baada hapo ndo tunaulizana nani anaenda nani anaenda. Sikiliza, sisi kwenda robo finali lazima brother. Ni lazima twende robo finali. Tutaambia nini dunia, tutaambia nini CAF brother? Mashindano yatakosa ladha. Yaani kabingwa itakuwa haina ladha yoyote. Hii leo kama kwa mfano nakupa mfano mzuri. Na nyie inawezekana mkafanya hili research. Si umeona vibanda umiza vimejengwa vingi sana. Kwa ajili Yanga inacheza, watu wanapata mapa. Yanga sasa haitacheza kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu ligi kuu, si ndio? Mfanye research, mkaulize Afrika Mashariki na Kati kama uchumi wa nchi zote haujadondoka. Kwa sababu watu mtaani wanatengeneza fedha na uchumi kwa sababu Yanga inacheza. Vibanda umiza vyote vitakufa vile. Kwa sababu mechi za Simba mashabiki waende kuangalia. Kwa uchumi wa nchi hii unatengenezwa na Yanga Sports. Uchumi wa Afrika Mashariki na Kati anatengeneza ni Yanga Sports Club. Sasa kama Yanga haichezi au Yanga kitolea kuna kabingwa barani Afrika, uchumi wa Afrika utatikisika? Wewe utapenda?
Mwalimu, moja kati ya Mwalimu, kabla mchezo huu, wakati TP Mazembe wanafika, tuliona baadhi ya mashabiki wakionekana kugombea baadhi ya magari ambayo Young Africans waliwapatia hasa ya wachezaji.
Utapenda?
Nataka kusikia kutoka kwako na ile ambalo limetokea siku ya leo kwamba haikuwa na maana yote ama walijitoa mchezoni wenyewe.
Kwanza Mazembe ni washamba tu kama washamba wengine. Sikiza mdogo wangu. Wamekuja hapa wamepewa pale juu na ngoma wamepiga, uongo kweli? Si ndio? Sisi tulienda Kongo, ngoma zetu zote walizivunja, walizitoboa toboa. Kabla tujaingia uwanjani walizitoboa. Sisi tumeenda Kongo, tuseme walituzuia, walitupiga, walitunyang'anya vitu vyetu. Kaulize wa Kongo, sio wako pale, watu Mazembe, kaulize kama atanyang'anywa. Sikiza, sisi tuamini katika mpira ndani ya dakika 90 katika uwanjani. Hatuamini vitu vya nje ya uwanja. Yaani ukugomea gari, haya umegomea gari hujafungwa. Yaani kwanza umeharibu fedha, yani umeharibu uchumi wa klabu yako kwa sababu wamekodisha gari lingine ambao zile pesa ingefanya mambo mengine, ukapanda gari lingine ukaja ukafungwa. Tafsiri yake ni nini? Mazembe nimekuambia hivi, Mazembe walikuja kwetu kukaa mwezi mzima kujifunza. Au ni sasa au nini? Yaani Mazembe anakuja kuna chuo anajifunza afu amfunge. Yaani sasa wewe unaweza kumpiga mwalimu wako wa karate au wa chuo ukamzidi maarifa. Hata kama umesoma vipi hauwezi kumzidi brother. Mazembe amekaa mwezi mzima, tumewafundisha na leo tumewafundisha uwanjani wajue sisi ni wakubwa kuliko wao. Mazembe wanakuja kupata somo kwetu sisi. Hivyo vilabu vyote barani Afrika, Township Rollers, Mazembe wakina Pamba wamekaa, wamefundishwa na Yanga Sports Club, wamepata hayo maarifa. Hivi vingine vingine vinavyozunguka vitaki kupata maarifa, watateseka. Kwa Mazembe tumewapa somo ndani ya uwanja na nje. Kwa maana yake Mazembe akitoka hapa akienda kwao watasema somo tumepata ndani, tumefundishwa ndani ya idara na nje, ndani on the pitch tumepata somo. Kwa maana yake washakuwa kubwa, yani ndio washabare sasa. Yani unajua ndio washabare Mazembe.
Mwalimu, Clement Mzize anazidi kuwatamanisha Waarabu, anatia chuma mbili, moja hapa na Kongo.
Hiyo anaitwa brother, hiyo anaitwa Didier Drogba.
Kazi anafanya Clement Mzize, maseka wako akina Rashford hawa wadogo wadogo hawa, wakina Haaland hawa, wana kila sababu wajifunze mwangalie Clement Mzize. Kapata nafasi tatu kafunga goli hizi. Ni mchezaji ambaye kama Tanzania ni fahari ya Tanzania, ni tunu ya nchi hii. Kwa Watanzania maana yake atakiwa tumulinde na tumuombee, kwa sababu tunaamini baada ya Mbwana Samatta, dhahabu ambayo imebakia katika ardhi ya Tanzania, kazi yake ni moja tu, tuisafishe tukaiuze, ni Clement Mzize Didier Drogba. Anafanya kazi kubwa, anafunga kwenye CAF Champions League magoli makubwa, anafunga timu kubwa kama TP Mazembe. Hiyo sio jambo la kawaida. Kwa nyie waandishi wa habari, mnatakiwa sasa muandae makala kubwa na uambie Watanzania huyu Clement Mzize Didier Drogba ni dhahabu ambayo inahitaji kusafishwa. Anafanya kazi kubwa sana. Ni top scorer kwa maseka wote ligi kuu Tanzania bara ndani ya Yanga Sports Club, si ndio? Ana goli 6 na assist 4, si ndio? Kawafundisha wako wakina Ateba, kina Mukwala. Kwa lazima mjifunze kuwa muangalie ni nani? Muangalie Clement Mzize jinsi gani anavyofunga.
Mwalimu, nikurudishe nyuma kidogo, umezungumzia swala la kuwafundisha Mazembe namna ambavyo mpira unachezwa. Wewe ulikuwa ni mwanga, ulipotelewa na simu bila shaka. Nataka kusikia kutoka mashabiki wa Yanga, mnatoa funzo gani hasa katika mpira wa mguu, ili hali wewe ulipata madhila na leo umekuja na ukufanya chochote kwa maana ya kulipiza?
Kwanza, jambo la kwanza sisi tuwafundishe tu. Kama naamini kuwafundisha maana yake tuwapa somo. Jambo la kwanza tunaamini katika football. Hatuamini mambo ya kupigana wala kuibiana. Mpira ni fair. Duniani kote wanatamka kuwa mpira ni fair. Tuliamini katika dakika 90. Wamekuja hapa nyumbani kwetu, wameshangilia na wameondoka kwao. Mambo ambayo waliyofanya kule, sisi kama binadamu, kwa sababu kuna kesho yetu ambayo tunaiomba, si ndio? Tukifanya jambo baya, maana yake hata Mungu atashinda kutupa sisi baraka. Tukasema tunawasamehe.